Njombe nzima.
Hapa.
Huu ni hao 700,000 wote wafanye biashara
Chini. Twende. Usegee.
hapa.
Shia
Njombe tu ya kutendi Instagram huyu ameweka bia zake chini, mambo yanaendelea.
Shusha. Hapa nyuma. Tunachanganya na mikono. Hujakosea hivyo hivyo.
Asanteni, asanteni sana, asante kwa hii warm up.
Karibu CS Luxury Villa, sehemu ya kisasa yenye huduma bora za malazi, mapumziko, chakula na vinywaji katika mazingira tulivu na yenye kuvutia yenye kuzingatia faragha yako. Tunapatikana Njombe Mji Mwema, jirani na kituo cha afya. Unaingilia tenki la maji. Hii ni hoteli ya kisasa yenye hadhi ya Airbnb. Ina honeymoon room, family room pamoja na single room. Ukiwa CS Luxury Villa Hotel utafurahia maisha kwa sababu mfumo wa vyumba vyetu ni wa Airbnb wenye faragha na utulivu wa kipekee. CS Luxury Villa tunakupa thamani ya kuperuzi kwa internet yetu ndani na nje ya viwanja vyetu. Karibu Njombe, karibu CS Luxury Villa. Weka booking mapema kupitia simu namba 0769325947. Karibu ufurahie wewe na familia yako, wewe na mwenza wako, wewe na ndugu zako au mwenyewe. CS Luxury Villa, tunajali furaha yako.
Tuko hapa tunaungana na TRA ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa na kulipa kodi. Ni kweli kodi inauma, hakuna mtu anapenda kutoa kodi. Kodi hata mimi mwenyewe sasa hivi hapa kuna message nataka nilipe kodi. Kwa hivyo ninalipa kodi kwa maslahi ya taifa langu. Huwezi ukapata barabara, huwezi ukapata, utakuwa na maendeleo binafsi, lakini maendeleo binafsi peke yako hayana maana sana kama wewe uchangii mchango wa taifa. Kwa maana utanunua usafiri, Barabara unahitaji kupita na gari. Utaenda hospitali hata kama sio wewe ndugu yako, utahitaji kuchangia mapato ili kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo kimsingi taifa letu linahitaji mchango kutoka kwetu. Binafsi niseme tu, sisi kama wafanyabiashara tuko tayari kuchangia mapato ya taifa na ni wajibu wetu, kwa sababu tunafanya kwa niaba ya watu wengine. Kwa sababu sisi tusipolipa basi maendeleo ya taifa hili yatakuwa yamezorota sana. Tunafahamu kuna umeme, kuna barabara, kuna hospitali, vyote hivyo vinahitaji fedha ya serikali. Asante sana. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru na niungane na wenzangu kwamba tunayo furaha sana kuungana na nyie maafisa TRA, meneja mkoa, siku ya leo ambayo tunaadhimisha miaka 30 toka kuanzishwa kwa taasisi hii ambayo iliasisiwa chini ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa mwaka 1996 na mpaka sasa ni miaka 30, 2026. Asante sana, nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana. Karibuni sana wenzangu, tuweze kujumuika pamoja. Asante. Nashukuru sana mheshimiwa.
Karibu CS Luxury Villa, sehemu ya kisasa yenye huduma bora za malazi, mapumziko, chakula na vinywaji katika mazingira tulivu na yenye kuvutia yenye kuzingatia faragha yako. Tunapatikana Njombe mji mwema, jirani na kituo cha afya. Unaingilia tenki la maji. Hii ni hoteli ya kisasa yenye hadhi ya Airbnb. Ina honeymoon room, family room pamoja na single room. Ukiwa CS Luxury Villa Hotel utafurahia maisha kwa sababu mfumo wa vyumba vyetu ni wa Airbnb wenye faragha na utulivu wa kipekee. CS Luxury Villa tunakupa thamani ya kuperuzi kwa internet yetu ndani na nje ya viwanja vyetu. Karibu Njombe, karibu CS Luxury Villa. Weka booking mapema kupitia simu namba 0769325947. Karibu ufurahie wewe na familia yako, wewe na mwenza wako, wewe na ndugu zako au mwenyewe. CS Luxury Villa, tunajali furaha yako.
Kabisa, lakini hasa wito kwa walipa kodi wote nchini, kwa sababu waandishi wa habari wako hapa na wanarusha taarifa hizi ulimwengu mzima, na TRA sasa iko digitalized ulimwenguni kote, mifumo ya TRA inapatikana. Kwa ujumbe uliotoa mahususi hasa wa kulipa kodi awamu ya pili na pamoja na kufunga mwaka wetu wa fedha 2025 2026 tumeupokea na hatuna wasiwasi, Mheshimiwa DC, kwamba mkoa wetu wa Njombe na wilaya zake zote basi tutaendelea kufanya vizuri katika makusanyo na kuonyesha umahiri wa mkoa wetu. Mheshimiwa DC wa wilaya yetu ya Njombe, ndugu yangu Juma Sweda, mwenyekiti wa jumuiya za wafanyabiashara, lakini tunaye shehe wetu hapa Njombe, wafanyabiashara na Watanzania wote mlioko hapa, lakini na mahali popote mlipo, watumishi wenzangu wa TRA tulioko hapa na pengine pote walipo Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Miaka 30 ya TRA, mlipa kodi shujaa, Tanzania inayojitegemea. Mheshimiwa DC, leo tuko hapa Jumamosi hii ya tarehe 27 mwezi wa 6 2026 katika mwendelezo wa shamla shamla za kusherehekea miaka 30 tokea kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na kuelekea kilele ambacho kitahitimishwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu shupavu, mpendwa, mpenda amani, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tokea anachukua hatamu za uongozi wa nchi yetu alisema hataki kodi ya dhuluma, na siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 2026 atakuwa anatoa shukurani zake binafsi kwa niaba yake mwenyewe, lakini na kwa niaba ya taifa letu kitaifa pale jijini Dar es Salaam.
Na sisi tuko hapa leo katika kuhakikisha kwamba maandalizi ya siku ile muhimu sana kwa taifa letu, muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, lakini na muhimu zaidi katika kuelekea kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050, basi sherehe zile ziwe ni ishara na uaminifu wa sisi kama watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, viongozi wetu mahali popote walipo, Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuwaalika Watanzania wote katika hafla hizi. Jana tulikuwa hapa mkoani Njombe, Mheshimiwa DC, na jukwaa la wadau wa kodi katika nchi yetu, na nia kubwa ilikuwa ni kutathmini kwa pamoja mahali tulipotoka miaka 30 iliyopita na mahali tulipo sasa mwaka huu na tunapoelekea, pamoja na kutengeneza matamanio yetu ya namna gani mifumo ya kodi, usimamizi wa kodi kwa maana ya sheria na utawala wake viendeshwe, lakini kwa hali ya utulivu, amani, mshikamano na kwa kufata mila, desturi na kanuni za nchi yetu. Tulikuwa na jukwaa lenye manufaa sana na tuliweza kupata maoni mengi mengi kabisa, na Mheshimiwa Rais alikuja kuifanya siku ile rasmi kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambaye alipata majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hiyo na sisi leo tuko hapa ili kufanya mwendelezo wa siku hiyo. Pamoja na mambo mengine, tumetembea na kukimbia, na Mheshimiwa DC umenitoa. Nilishtukia tu huko kule mbali. Nikasema sasa hii nini tena hii? Lakini naamini nikikualika wakati mwingine. Sasa nilikuwa na kuvizia vizia kidogo nione uwezo wako, na wewe umenionyesha kwamba kweli kuna challenge kubwa umeniachia, na ndiyo maana Njombe inang'aa, Njombe ina shamra shamra. Kumbe DC na wewe pia ni machachari. Niachie hiyo challenge, sababu hata meneja wangu Kevi hapa huwa ananiambia anaenda mazoezi, nilishtukia tu anajiunga na mimi kutembea. Nikasema kumbe jamaa huwaga anakimbia tu. Na wengine wengi niliwaona, meneja tuna mazoezi. Sasa nilikuwa nyuma pale naangalia hao wenye mazoezi wako wapi? DC yuko kule. Kuna mwingine niliona ameshika kwenye gari limvute kidogo. Na wengine sijui walipita mahali kupiga supu kidogo, kwa sababu kule katikati kule tulikuwa wachache, lakini tunapomalizia sema bana basi DC tuachie hiyo changamoto. Tutakuwa na hizi shughuli za kujenga afya na kuweka miili yetu sahihi, kwa sababu ili ukusanye kodi lazima uwe na afya madhubuti. Kuna wengi kabisa ukiwa ukiwaangalia hata saizi ya miili yao unaweza ukasema huyu nikikimbia tu nampita, lakini unaona anapeperuka tu kama karatasi. Kasema da, kumbe basi kuna kazi. Nikushukuru DC, nafikiri umehamasisha kwa kiwango kikubwa wananjombe kufanya mazoezi. Langu leo hapa ni kutoa shukurani na kueleza kwa nini tuko hapa kama ambavyo nimefanya. Shukrani kwako wewe binafsi Mheshimiwa DC, kwanza kwa kuridhia kuwa nasi hapa asubuhi ya leo. Tulivyosema tunaanza saa 1 kamili asubuhi, saa 1 kasoro Mheshimiwa DC ulikuwepo hapa na ulianza mwanzo mpaka mwisho wa ruti nzima, zile kilomita tena nafikiri zilikuwa zaidi ya 5. Hao jamaa waliochora ramani kuna vitu walichomekea, lakini zote umezichakata na kuzichakaza, na naona bado mwili wako unahitaji zaidi. Kwa hiyo tunakupongeza, na huku tukiwa tunathamini majukumu makubwa ulionayo katika serikali yetu. Kwa hiyo nikukaribishe sana na kukualika tena utakapopata nafasi wakati mwingine katika shughuli zetu hizi za kuhamasisha utendaji kwanza wa serikali kama msimamizi wa shughuli za serikali na mkuu wa serikali katika wilaya yetu ya Njombe, lakini na kama wewe binafsi mtu ambaye unapenda kuona masuala yakiendelea. Ni kuahidi tu kwamba usimamizi wa kodi katika mkoa wetu uko tulivu. Walipa kodi wanalipa kodi zao kwa utulivu mkubwa, na kama alivyosema mwenyekiti Pangamawe, tunatumia pia njia za kidijitali za kuwasiliana nao, na wengi sasa wahitaji hata kufika ofisini kwetu ili tuwaruhusu kuwa na muda wa kufanya biashara zao, na sisi tukiwa tunaendelea kufanya tathmini za ufanisi na maendeleo na maboresho mengine katika ofisi yetu. Niwaalike tena wana Njombe katika shughuli yetu nyingine siku ya kesho, ambapo tutakuwa tunapanda miti kama ishara ya kujali mazingira, kwa sababu ili nchi iwe salama, sasa hivi kuna tishio kubwa la athari za kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sehemu sayansi na tafiti nyingi zinatuambia ya kwamba miti inasaidia kurudisha hali ya hewa ulimwenguni na ikawa salama. Na hata nafikiri pia katika sehemu nyingi na hata hapa Njombe ambapo tuna misitu mingi, kutakuwa na utaratibu wa kuvuna carbon kupitia miti yetu, na sisi kama watumishi wa TRA kwenye kuweka alama ya miaka hii 30 tutakuwa tunapanda miti ya aina zote mbili, miti ya kivuli pamoja na miti ya matunda. Tutafanya zoezi hilo siku ya kesho katika shule ya msingi Lunywanyu, baada ya kuwa tumefanya mawasiliano na wataalamu wetu wa mazingira katika mkoa wetu wa Njombe. Popote mlipo wana Njombe, tuwakaribishe sana katika kusherekea miaka hii 30, lakini na kuweka alama kwenye nchi yetu. Sambamba na hilo, niendelee tena kutoa wito siku ya tarehe 1 wakati Mheshimiwa Rais atakapokuwa anatoa tuzo kwa walipa kodi mashuhuri na mashujaa wa nchi yetu, sisi katika mkoa wetu wa Njombe tutakuwa pia tunafuatilia tukio hilo mbashara kutokea viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Karibuni wote kwa wingi, masaa ya mchana tutatoa taarifa rasmi mahali gani tutakapokaa, ambapo tutakuwa na mazingira rasmi kabisa, lakini na skrini kubwa ambazo zinakuwa zinachukua mawimbi yanayorushwa kutokea pale jijini Dar es Salaam. Kama nilivyosema, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika hafla ile, baada ya yeye mwenyewe kusema kwamba sasa tuzo za walipa kodi bora zinabadilika jina kutoka Mamlaka ya Mapato na kuwa tuzo za Rais. Kwa hiyo mlipa kodi bora sasa anatambuliwa na taifa kupitia tuzo ya Rais. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, nikukaribishe na kukushukuru sana kwa mara nyingine kwa kujiunga nasi, lakini kwa idhini yako niruhusu pia.
Ninawashukuru kwa kuamsha na kusisimua misuli yenu ambayo ilikuwa imelala kwa muda mrefu. Hata mwenyekiti wa wafanyabiashara amekiri ya kwamba alikuwa hajafanya mazoezi muda mrefu, lakini leo misuli yake, ndio maana alikuwa anatoka jasho jingi sana. Lakini tulikuwa na neema kubwa sana kwa sababu tulikuwa na shehe wa mkoa, ndio maana matembezi yetu na marathon yetu haikuwa na rapsha rapsha mle njiani. Kwa tunakushukuru sana shehe kwa maombi yako na dua yako na sala zako za kuhakikisha kwamba tunakimbia salama na tunafika salama. Nashukuru sana vijana wa jogging pamoja na Aerobic ambayo tumeiona hapa. Nimeona watu aerobic hawajui, jogging hawajui wengine, lakini kumbe alikuwa anawafundisha. Mmepata wanafunzi wengine kupitia siku ya leo. Kwa nadhani ingekuwa endelevu ingekuwa nzuri sana. Nzuri sana eh? Tulikuwa tunakutana hapa kwenye viwanja tunapiga aerobic kidogo, maisha yanaendelea. Tunatafuta Jumamosi moja tunapiga aerobic, tunasema ujumbe wa dakika 5, tunaendelea na maisha. Kwa hiyo niwashukuruni sana sana. Meneja wa mkoa, tunajua mko kwenye kilele cha kuadhimisha miaka 30 ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo ni jambo muhimu katika nchi yetu, ambayo na ni hatua mahususi ambayo nchi yetu imezipiga. Utakumbuka zamani kodi ilikuwa inakusanywa kwa mtu au kwa kutumia bidhaa. Mnabadilishana bidhaa, nipe kodi, au kama una ng'ombe watano, kodi ilikuwa ng'ombe mmoja, inabidi umpe ng'ombe mmoja, basi inakuwa kodi ya serikali. Ilikuwa hivyo, na ilianza wakati wa zamani, wakati watemi wetu wapo, kabla ya serikali nyingi kuanzishwa. Na tukaendelea, kodi ikawa inakusanywa kwenye idara kutoka kwenye Wizara ya Fedha. Ilikuwa idara moja tu inakusanya, na ilikuwa inakusanywa kwa kutumia karatasi, unaandikiwa pale ndio unaenda, ndio ilikuwa inakusanya. Lakini katika mabadiliko ambayo nchi yetu imeyapiga wakati wa awamu ya tatu nadhani, wakati ndugu yetu Benjamin Mkapa anaingia madarakani, ndio akaanza kufanya mabadiliko ya kitaasisi katika nchi yetu. Na taasisi nyingi zilianza kuanzishwa, mamlaka nyingi zilianzishwa, wakala nyingi za serikali zilianzishwa. Na wakati huo ilikuwa ni kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wananchi na kuwasogezea huduma wananchi. Ndio manufaa haya tunaanza kuyaona leo. Na serikali zote zinazofuata sasa, awamu zinazofuata zina adapt na kuendelea kuboresha zaidi ili kuwahudumia vizuri Watanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mabadiliko na maboresho makubwa ambayo mnayafanya katika mamlaka yenu ya mapato Tanzania na hatua ambazo mnazifikia kwa sasa. Tumesikia hapa sasa ni mnaenda kidijitali, ambayo ni jambo muhimu. Zamani afisa wa kodi inabidi akufate dukani kukukumbusha kwamba bwana njoo, muda wako wa kulipa kodi umefika. Inabidi akufate, aenda kukumbusha. Lakini kwa sasa mnaona kutumia mifumo ya elektroniki, mfanyabiashara anapata message, anakumbushwa na anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kulipa kodi. Kwa mimi niwashukuru sana, niwapongeze sana sana sana. Haya sasa ndo Watanzania wanayoyatamani. Haya sasa ndo Watanzania wanayoyahitaji. Ndio maana wafanyabiashara mwanzoni walikuwa wanalalamika sana. Dukani kwangu kunakuwa na msururu wa watu wanakuja. Anakuja mtu wa mamlaka ya mapato, naye anaenda kukusimamia pale kama mteja. Akitoka pale anakuja mtu wa halmashauri. Zinakuja kama taasisi 4 5. Lakini ninyi kwa kuliona hilo mkaboresha huduma zenu ambazo sasa zinapunguza stress kwa wafanyabiashara. Mfanyabiashara anajiona anathaminiwa kwa sasa. Kwa nadhani na mimi nipende kutoa shukrani zangu kabisa kwa mamlaka yenu ya mapato kwa maboresho wanayofanya. Lakini ndugu zangu, tuseme kwamba nchi yoyote ili iendelee inahitaji mapato. Inahitaji ukusanyaji wa mapato, nchi yoyote. Na bahati nzuri wengi hapa wamesema na mfanyabiashara amesema, lakini kodi sio kila mtu anapenda kulipa kodi. Lakini ndio maana tunaendelea kuhamasisha watu waone ulipaji wa kodi ni wa kizalendo, kwamba ninapotoa kodi ninalenga kwa ajili ya kuboresha huduma za Watanzania wenzangu ambao wanakuja na waliopo wakati huo, na kuboresha huduma mbalimbali ambazo tunazo. Kwa tume experience kuona sasa miradi mikubwa ya serikali inatekelezwa, lakini ni kwa mapato ya Watanzania hawa.
Wafanyabiashara hawa hawa ndio wanaotumika kwa ajili ya kulipa kodi zao. Kodi zao tunaziona, na ndio maana sasa hivi Watanzania baada ya kuona miradi mingi inajengwa, sasa wamezoea kuona sasa miradi mingi iliona imetekelezwa. Kama ni SGR mmeziona, kama ni bwawa la Mwalimu Nyerere tumeliona, umeme unakuwepo. Zamani umeme unaweza kukatika leo unaambiwa mpaka kesho kutwa, lakini kwa sasa unakuwa na umeme wa uhakika. Sasa Watanzania wameona haya, wakatama. Sasa hivi ukiangalia transition yao sasa, wanatoka kwenye kuangalia miradi, wanataka kuona huduma ambayo ninyi sasa na ninyi mmejikita kwenye kuboresha huduma zenu. Kwa mimi niwapongeze sana sana sana, na muendelee kuboresha ili kuhakikisha kwamba kodi tunayoikusanya inakusanywa kwenye mazingira yaliyo rafiki, yaliyo mazuri, ili kuepusha malalamiko ambayo tulikuwa tunayapata hapo mwanzoni. Sambamba na hapo, kama mlivyoona ujumbe wapo, ni mbio za shukurani kwa mlipa kodi, na meneja hapa ametoa shukurani na sisi tunatoa shukurani zetu kabisa za dhati, hususan katika mkoa wetu wa Njombe. Mkoa wetu wa Njombe ni wakulima, lakini ni wafanyabiashara, na ndio wafanyabiashara wakubwa sana hapa nchini. Ukiondoa makabila machache, ukiondoa Mchaga, ukaondoa na mtu wa Kigoma, ukaondoa na Mpemba, basi ujue kwamba anayeongoza kwa biashara hapa Tanzania aidha ni mtu wa kutoka Njombe, ni Mkinga au Mbena, ni Mkinga au ni Mbena. Na ukitaka ulijue hili, nenda Tunduma, utaona Tunduma imejengwa na akina nani, wanaofanya biashara pale ni akina nani. Watakwambia nenda kachukue sensa, utakuta kuna Wabena, kuna Wakinga na makabila mengine, kuna Wapangwa wako mahali pale wanafanya biashara. Hawa watu ni mahiri sana kwenye biashara, na mimi nilichojifunza kwao hawa Wabena, Wakinga, wanajua sana saving, wanajua kusave. Huyu anaweza kashindia mkate mmoja akawa anakunywa maji asubuhi na jioni. Njombe oye! Njombe oye! Wanajua kusave hao. Mimi ombi langu tu kwa wana Njombe wafanya biashara, pelekeni hela benki. Ukienda kwenye mabenki yetu unaweza kukuta hela zimekaa zaidi ya mwezi mzima, zimechimbiwa chini, zinapofika pale benki zingine zimeharibika. Pelekeni kwenye mabenki, tunzeni kwenye mabenki, maana mabenki yapo kwa ajili ya kuwasaidia kutunza hizi fedha, na unapofanya hivyo hata kukopesheka inakuwa rahisi. Wanajua kwamba flow yako ya fedha ikoje, kwa hiyo mabenki inakuwa rahisi kukopesha na kufanya kazi kubwa zaidi. Sikutaka sana kuongea, nitaka nitumie dakika 2-3, lakini kadri unavyoongea sasa mambo yanazidi kutokea. Lakini ninawashukuru sana, ninawapongeza sana kwa matembezi haya tuliyoyafanya pamoja na nyimbo tulizoziona. Kuna watu wanaimba kumbe. Kuna watu wanaimba. Manager alikuwa ananiambia naye alikuwa na wimbo wake, ila hamkumpa wimbo. Kazi na utu. Ninawashukuru sana, najua mazoezi bado yanaendelea, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Na sasa hivi mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara amesema nadhani kati ya mwezi wa 7 au wa 8 kuna shughuli nayo wafanyabiashara wanaifanya ambayo hiyo hiyo pia itatuleta pamoja kati ya wafanyabiashara na TRA. Na wao wana kitu chao kikubwa, wanataka kuja na usiku wa wafanyabiashara, lakini kutakuwa na activity nyingi sana siku hiyo. Kwa na sisi kama wadau nadhani tutakuwepo katika maeneo yale. Ninawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Asante.